Yes, hii ni JAhctive TV, bado unaendelea kutufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali. Asante kwa wewe ambaye ni mtazamaji na mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante pia kwako ambaye unaendelea kushare nasi komenti ya kwako, maoni ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Shukrani za kipekee pia kwako ambaye unasema kwa mara yako ya kwanza kabisa unaungana nasi katika channel yetu ya JAhctive TV, basi usisite kutuandikia maoni ya kwako, lakini usisite kushare channel hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze basi kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Ikiwa hii ni nyumba ya kimichezo, tunakupa kila ambacho kimesheheni kimichezo zaidi. Karibu sasa, ikiwa hii leo ni siku ya Oktoba 25 mwaka ni 2022, siku ni ya Jumanne, wakati mzuri wa kukujuza tena vichwa mbalimbali vya magazeti katika habari za kimichezo. Nimeweza kuandika vipi kwa siku ya hii leo, lakini gumzo kubwa ni kuhusiana pia na kocha wa klabu ya Yanga Profesa Nabi Nasreddine Mohamed ambaye anahusishwa taarifa za kuweza kuondoshwa ndani ya benchi la ufundi la klabu hiyo. Kwa maana tukianza pia kulitazama gazeti la Mwana Sport, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Taarifa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili linaandika Nabi bye bye. Nabi bye bye, Yanga yaleta kocha mpya Brazil, ni yule aliyewaua Mazembe kwao, asema ninawajua sana Simba. Nabi bye bye, Yanga yaleta kocha mpya Brazil, ni yule aliyewaua Mazembe kwao, asema ninawajua sana Simba. Na katika habari picha ikimuonesha Profesa Nabi Nasreddine akitoa mkono wa kwaheri, lakini Micho mwenyewe ambaye anahusishwa basi kutoka kunako klabu ya Young Africans anaonekana hapo, lakini yeye anasema anawajua vizuri Simba, kwa hiyo anahitaji kufanya kazi hapa Tanzania. Mzamiru atoa siri kubwa, hasira zote sasa kwa Azam. Mzamiru atoa siri kubwa, hasira zote sasa kwa Azam. Na hii ni mara ya kuonekana basi aliweza kuchomesha katika mchezo ule uliopita wa dabi ambao sababisha kupatikana faulo ya bao ambalo liliweza kuzaa msawazisho kwa upande wa Young Africans. Lakini Edo Kumwembe tutaishia kukumbuka shuti la Aziz Ki na pasi ya Chama. Edo Kumwembe anasema tutaishia kuikumbuka shuti la Aziz Ki na pasi ya Chama. Kwa nini? Tazama kwa undani zaidi taarifa hii uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini hii leo Jumanne ni UEFA Champions League, Borussia Dortmund na Manchester City saa 4 kamili usiku katika dimba la Signal Iduna Park. Borussia Dortmund na Manchester City katika dimba la Signal Iduna Park saa 4 kamili usiku, ikiwa ni UEFA Champions League. Kamata gazeti la Mwana Sport uzisome taarifa hizi kwa undani zaidi. Tukiachana na gazeti hilo, tutazame gazeti la Sport Extra Jumanne ya hii leo linaandikaje? Kisa Onyango beki aomba kuondoka Simba. Kisa Onyango beki aomba kuondoka Simba. Ni beki gani huyo ambaye anaomba kuondoka kwenye klabu ya Simba? Kisa Onyango. Basi kamata gazeti hili. Lakini Micho alichambua bao la Aziz Ki. Micho alichambua bao la Aziz Ki. Habari picha ikimuonesha pia Micho akiwa ameshikilia uzi wa Yanga, ni kama design fulani hivi katika utambulisho. Basi habari inaonekana hivyo. Makocha wa makipa ligi kuu nao wafunguka mazito. Makocha wa makipa ligi kuu nao wafunguka mazito. Kamata kwa undani zaidi gazeti la Sport Extra uweze kusoma taarifa hizi. Lakini kocha Simba atamba kuitibulia Yanga. Kocha Simba atamba kuitibulia Yanga ni kivipi? Kamata gazeti hili. Lakini Nabi azitolea macho dakika 270 Yanga. Nabi azitolea macho dakika 270 Yanga. Kally Ongala aanza kuiwinda vikali Simba, wakati Aziz Ki amvuruga Okra Simba. Ni habari ambazo zinaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Extra. Ni uondo tu, kamata gazeti la kwako la Jumanne hii uweze kuzisoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Tukiachana na Sport Extra, tutazame gazeti lingine hapa. Ni gazeti la Nipashe kimichezo linaandika Micho afunguka Yanga amtaja Mgunda Matola. Micho afunguka Yanga amtaja Mgunda Matola, lakini amshusha presha Nabi anayedaiwa kukalia kutikavu. FA ya Uganda yatoa kauli dash dash dash. Amshusha presha Nabi anayedaiwa kukalia kutikavu, lakini FA ya Uganda yatoa kauli dash dash dash. Hasira za Simba sasa kwa Azam FC. Hasira za Simba sasa ni kwa Azam FC, mchezo ambao pia Azam na Simba watakutana.
ile siku ya Alhamis katika Mzizima Dabi. Tukiachana gazeti la Nipashe kimichezo, tutazame gazeti la Habari Leo kimichezo zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Nabi Mgunda wakubali yaishe, Nabi Mgunda wakubali yaishe, lakini Yanga Simba zamfurahisha kocha Micho. Simba Yanga zamfurahisha kocha Micho. Kivipi? Kamata gazeti hili. Singida Big Stars mambo yake safi. Singida Big Stars mambo yake safi, na hii ni mara baada ya kushinda siku ya jana katika mchezo ambao walikuwa wakiwaalika Mbogo Maji Ihefu Football Club. La Liga ya jitosa michuano ya Afrika Mashariki. La Liga ya jitosa michuano ya Afrika Mashariki. Kivipi? Kamata gazeti hili la Habari Leo kimichezo zaidi, ukurasa wa 23, usome taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini tukiachana gazeti hilo, tutazame gazeti lingine hapa la kimichezo, na ni gazeti ambalo tulitazama hapa ni gazeti la Tanzanite Michezo. Gazeti la Tanzanite Michezo linaandika KMC sasa wawaza ubingwa wa ligi kuu. KMC sasa wawaza ubingwa wa ligi kuu. Lakini Simba Azam za subiri Yanga ateme tonge. Simba Azam za subiri Yanga ateme tonge. Kivipi? Basi ni kuhusiana na tetesi ambazo zinahusisha kwamba Yanga huenda wakaachana na kocha Profesa Nabi Nasreddine Mohamed. Kwa hiyo kamata gazeti la Tanzanite Michezo kwa undani zaidi Oktoba 25 hii leo, usome taarifa hizo kwa undani zaidi. Gazeti la Wamachinga Sport linaandika hii leo Singida Big Stars ya ichapa Ihefu. Singida Big Stars ya ichapa Ihefu ikishinda bao 1-0 katika dimba la Liti pale mkoani Singida. Lakini shuti la Aziz Ki la muokoa Nabi kubaki Young Africans. Shuti la Aziz Ki la muokoa Nabi kubaki Young Africans. Lakini kisa Yanga Simba kukumbwa na adhabu kutoka TFF. Kisa Yanga Simba kukumbwa na adhabu kutoka TFF. Kayoko avunja rekodi ya Abdalla Dabi. Kayoko avunja rekodi ya Abdalla Dabi akigawa kadi kama njugu, wakati kikao kizito Ronaldo na Erik ten Hag kikifanyika Old Trafford. Kikao kizito kati ya meneja Erik ten Hag pamoja na nyota wake Cristiano Ronaldo kikiendelea kufanyika pale katika viunga vya Old Trafford. Kamata gazeti hili la Mwanahabari kimichezo zaidi, usome taarifa hizi kwa undani zaidi. Tumalize na gazeti la Raia Mwema kimichezo, muungwana ni kitendo kimichezo zaidi linaandika Aziz Ki Okra Gumzo, Aziz Ki Okra Gumzo, ukurasa wa 19 kwa undani zaidi taarifa hizi. Lakini tetesi za usajili Ulaya pia zinaonekana hapa, Liverpool wakiongoza katika kampeni ya kumsajili mchezaji wa timu ya soka ya Borussia Dortmund mwenye umri wa miaka 17 raia wa Ujerumani Youssoufa Moukoko. Lakini Canada yapata afueni draw ya kombe la dunia wanawake. Canada yapata ahueni draw ya kombe la dunia wanawake, soma ukurasa wa 19. Wakati nauliza kwa nini Mane atakumbukwa zaidi ya Benzema tuzo ya Ballon d'Or, ni kwa nini? Basi soma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 18. Na hilo ndo gazeti la mwisho la kimichezo ambalo twalitazama kwa siku ya hii leo. Siku ni ya Jumanne, Oktoba 25 mwaka 2022. Kamata basi nakala yako ya hivi sasa uweze kusoma taarifa hizo na ukate kiu yako ya michezo kwa undani zaidi. Lakini ukiwa na maoni usisite kutuandikia hapa katika channel yetu ya JAhctive TV, tutaweza kuyatazama na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua nasi tutakuhudumia.